Tofauti kati ya ndoto na maono. Neno la Mungu linasema Yoeli 2:28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Umeona?
No.
Sasa ndoto inatokea wakati gani? Ndoto ni wakati umelala. Mungu anakupa nini? Ile ndoto, picha fulani au wazo fulani au kitu fulani. Umeona, inakuja wakati umelala. Ndio maana akasema wazee. Wazee ndio wanalala sasa haraka, wanachoka haraka.
Na Farao.
Ndio maana wanabidi wafanye nini? Waote ndoto.
Ndoto.
Vijana kazi yao ni kuona nini? Maono.
Maono
Maono haiko kwenye mambo ya kulala. Haiko kwenye mambo ya kulala.
ni picha.
Ni picha. Unaweza kuwa hapo ameamka waziwazi. Unatembea pap, kuna kitu kinakuja kinakuonyesha. Umeona?
Amen.
Nani alikuwa naomba? Petro alikuwa naomba. Baada ya kuomba tu Mungu akashusha nini? Maono.
Chombo.
Umeona? Unaona kitu halisi. Uko umeamka, uko I mean, you are, uko wazi, uko nini?
Uko macho.
Macho. Unaona kabisa kitu kimeshushwa. Picha kamili, picha kamili.
Ndoto mara nyingi inakuja wakati mtu amelala, na mara nyingi kwa mfano symbolic, okay, kwa mfano, na pia sometimes ni unclear, nahitaji interpretation, nahitaji kutafsiriwa, okay.
Amen. Okay.
Kwa hiyo sometimes unajua watu wengi amepata ndoto afu akiamka saa ingine anachanganyikiwa,
Amen. Hajui usahihi wake.
usahihi vipi hapo. Sometimes pia mtu akipata ndoto pia anaamini kitu ambayo kama akipata ndoto kwamba alikuwa ameolewa na au ameoa na mtu fulani, mke wa mtu, mume wa mtu, amepata ndoto asubuhi akiamka tu, huyu ataka mke wangu, huyu ataka mume wangu, italeta a lot of confusion. Ndio maana inahitaji kutafsiriwa.
Inaweza kuchanganya. Okay. Na kwa ndoto inahitaji kusafiriwa.
Kutafsiriwa.
Amen.
Kwa wingi sometimes inakuwa direct, sometimes inakuwa kwa mfano, sometimes inakuwa kusaidiwa kutafsiriwa. Pili, kuhusu maono, maono ni vivid, open,
Maono yako wazi.
wazi, unazipata wakati unakaa, unazipata vision.
Umekaa tu maono yanakuja.
Yeah, unazipata vision wakati unakaa tu, unazipata vision
No vision. On.
Picha.
pia. Yeah, unazipata vision wakati unakaa. Kama nani, Peter, uligusa kidogo. Peter alipata open vision.
Petro alipata maono ya wazi.
Yeah, open vision alipata. Na pia Mtume Paulo pia alipata vision wakati anaenda Damascus, alikutana na Yesu na vision.
Okay. Okay.
Kwa vision ni wazi, unaweza kuona. And sometimes kama hujajua kama vision ni kutoka Mungu, naenda kwa mchungaji, kaa na mchungaji, pata ushauri, fanya maombi, hii ni muhimu sana.
Amen.
Na maono sio mbaya. Maono, kwa maono, kufanya kazi ya Mungu, kwa ajili ya mwongozo, kitu fulani Mungu anataka kuongoza kufanya hiki na kile, unaweza kufanya.
Okay.
Yeah.
Kuna mambo matatu lazima mtu apate. Mbona ukumbuka kwamba watu wengi wanaota ndoto ambayo wanatuangalia. Watu wengi wanaota ndoto. Na ndoto zingine inawezekana sio ya Mungu. Kuna mambo matatu lazima jinsi ya kuthibitisha ndoto. Cha kwanza, ndoto lazima iwe in line with the word of God.
Lazima iwe sawa sawa na neno la Mungu.
Sasa kama wewe unataka kile ambacho Mungu anataka kufanya, lazima ilingane na hiyo neno.
Amen.
Sasa watu kwa sababu wanakuwa na shughuli nyingi, wako busy, Hawajui jinsi ya kuweka hiyo ndoto kwenye line, na kama ndoto haipo kwenye line, in the line of the word of God, sio ya Mungu.
Amen.
Cha pili, lazima watu waombe. Mungu sema niite nami nitakuitika.
Nitaitika.
Kama umepata ndoto, omba Mungu akuonyeshe hiki ndoto ni ya nini.
Amen.
Na ya tatu, spiritual counselors. Lazima kuwepo na nini? Washauri wa kiroho.
Washauri wa kiroho.
Ndio hawa wakina nani? Wakina Yusufu.
Okay.
Kumbuka Yusufu sio tu alikuwa anaota ndoto, lakini aliweza kutafsiri pia ndoto.
Sawa.
Umeona? Wale watu wawili ambao walikuwa jela, walipolala wakaota ndoto, mmoja anakwenda kufa, mmoja anakwenda nini?
Kupandishwa, kurudishwa kwenye nafasi yake,
Kurudishwa kwenye nafasi yake. Lakini wao hawakujua, hawakuelewa. Lakini Yakobo alikuwepo, spiritual counselor alikuwepo, akafanya nini? Akatafsiri hiyo ndoto.
akawatafsiria.
So muhimu sana kwenye mambo ya ndoto kuwepo na watu ambao wanaweza kuwashauri. So ndoto inakuja kwa sababu wingi ya shuhuda.